Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Baba, moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, Baba, moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, oh, yeah. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa, gusa moyo, gusa moyo, gusa moyo wangu, gusa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa wafalme, uketie mahali painuka mahali pazuri Bwana, utukufu na heshima na vya kwako. Tarehe nyingine ambaye Bwana imependeza watoto wako, wana wako Bwana kuwepo katika hema hili. Asante kwa ulinzi wako ambao Bwana umeendelea kuwa mwaminifu kwetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Bwana. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo tumeipata. Kuna wengi walitamani Bwana kuwa pamoja nasi lakini hawapo tena. Kuna wengi ambao walikuwa na mipango mingi lakini Bwana mipango yao imefika mwisho. Umetupa neema hii Bwana siku ya leo. Umetupa ulinzi Bwana wa kutosha. Umetupigania Bwana, umekuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa kila mmoja mmoja wewe Bwana. Mchana wa leo yuko katika madhabahu hii. Ni mtumishi wako Bwana na kusema ndani ya watoto wako. Anahitaji Bwana kusema na mioyo yetu Bwana. Mtumie kama chombo cha kiteule, mtumie kama mpako mafuta wako Bwana. Tunaachia neno lako la uzima. Neno lako linapopita Bwana, likafanyike msaada juu ya maisha yetu, likafanyike mkombozi juu ya maisha yetu, likafanyike kuinua juu ya maisha yetu, likafanyike uponyaji juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Nazareti Bwana. Na alika malaika wako liko zamu na usio zamu, wakatane katika hema hili Bwana, vuvia Roho Mtakatifu wa kila moja moja, nikienda kinyume na mamlaka ya shetani katika damu ya Yesu Kristo nene mema. E Mungu, kawe msaada kwetu Bwana. Neno lako linapoenda kupita Bwana, likawakomboe watu waliofungwa, likawainua katika mioyo yao. Kuna watu ambao mioyo yao Bwana inavuja damu sasa. Kuna watu wengine Bwana mioyo yao inavuja machozi. E Bwana, mchana wa leo kupitia neno lako linapoenda kupita, likafanyike msaada, likatuinue Bwana kwa jina la Yesu Nazareti. Na haribu kama mamlaka zote, na vunja vunja Bwana kama mipango ya adui Bwana, roho ya usingizi, roho ya minong'ono ikiona namna Bwana, roho ya kutokusikia neno lako Bwana, katika mchana wa leo inapoenda kupita Bwana, achilia nguvu yako Bwana katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Nazareti Bwana, mtumie mchoni wako sasa katika saa hii na muda huu Bwana, neno lako.
Bwana ikawa ni msaada, likafanyike ukombozi sasa katika jina ipita majina yote. Utukufu na heshima vya kwako, tunaomba na kuamini katika jina la Bwana majeshi uliye mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye uhai na pumzi aseme amen. Asante. Ni nafasi yangu sasa kumleta mtumishi wa Mungu aseme na mioyo yetu. Karibu na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri katika mwaka huu, na tulikuwa na ibada nzuri asubuhi. Endelea kusema Mungu ni mwema. Wageni mliofika siku ya leo, karibuni na Mungu awabariki sana. Hata kuna binti mmoja kama amefika aliniandikia messages jana akiwa uhaziri, si kama yupo au hayupo. Kama yupo, karibu sana. Kama ameshindwa kufika basi sio mbaya. Hale. Ilikuwa vizuri, sasa umeharibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Iache tu hapo hapo. Utawezaje kutenda mambo makuu? Kifungu chetu cha Zaburi 60, ile sura ya 60 kifungu cha 12, kina maneno mazuri sana. Ukiyasoma kiko mahali pale nimekiweka. Nawezaje kutenda mambo makuu? Hebu tukisome kifungu hicho kwanza mara moja, halafu ndio niendelee. Paulo, unaweza kutusomea? Unaweza kusoma tu, hata unakuja mpaka huku. Kaa basi hapa, lakini bado kijana, soma tu. Kifupi sana.
Nasoma kama ilivyoandikwa: kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu,
maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Ni maneno machache sana. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye ambaye ni Mungu atawakanyaga watesi wetu. Nimeweka pale jambo moja kwa wale wanaoandika kwamba ili uweze kutenda mambo makuu, nimeweka pale ni, hebu rudi nyuma, rudi tu, rudi pale pale hapo hapo. Sante. Nimeandika pale hapo hapo, usibonyeze tena sasa. Kitu cha kwanza ambacho nimekiweka pale kama somo la leo, ili uweze kutenda mambo makuu na Mungu aweze kukanyaga watesi wako, ni wewe kuwa na mahusiano mema na Mungu katika maisha yako yote ya kuishi wapi? Hapa duniani. Uwe na mahusiano mema na Mungu wewe kama wewe. Unajua, mimi siwezi kujua sasa hivi kwenye redio nazungumzia sana kwa nini tuliitwa Wakristo. Nimezungumza sana Mkristo maana yake ni mtu ambaye nilisema amemweka Yesu ndani ya moyo wake, na Yesu huyu huyu aliye ndani yake anadhihirishwa na mtu kwamba huyu kweli ana Yesu. Kwa hiyo wapendwa, mimi nina shida, na hasa ninapowatazama Wakristo wanaoitwa Wakristo.
Na shida kubwa sana. Kwa sababu yale yanayofanyika sasa sio yale yaliyofanyika kwenye Biblia na Wakristo. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Ili utende mambo makuu mwaka 2021 na Mungu awakanyage watesi wako wanaokutesa, haizalishi ni magonjwa, ni mapepo, ni kila aina ya shida, lazima uwe na mahusiano mema na Mungu, wewe kama wewe. Sasa tofauti yake ni ipi? Watu wamethamini sana kwenda kuombewa kumaliza matatizo yao. Nilisema kwenye redio hivi, unajua sasa hivi wachungaji wamefanyika kama waganga wa kienyeji. Vitu hivi huwezi kukuta nchi za nje, ila kwa Waafrika tumekulia katika mazingira ya kusaidiwa na watu, na kwa sababu tumekulia katika mazingira na vitabu. Lakini unaposoma kitabu cha Marko, Yesu anamweleza kama mtenda miujiza peke yake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Marko, miujiza ni mingi sana aliyoifanya Yesu duniani. Haanzi na ukoo. Lakini unaposoma kitabu cha Luka, Luka anamweleza Yesu kama mwanadamu wa kawaida kabisa aliyeishi duniani. Unaposoma Injili ya Yohana, anamweleza Yesu kama Mungu peke yake. Ndio maana anaanza hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Kwa hiyo hizi Injili nne, kila mmoja alikuwa na lengo la kuandika. Kwa hiyo unaposoma kifungu hicho utasoma ya kwamba Yesu akaendelea kukua, yani kuongezeka kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Luka anamweleza kwamba Yesu aliishi kama mwanadamu, akajitahidi kumpendeza Mungu 100%. Na ndio sababu nimesema ukitaka kutenda mambo makubwa katika dunia hii, wewe mama, wewe baba, wewe mzee, wewe kijana, hata ufanye miujiza, lazima uwe na mahusiano mema na Mungu wako. Amen. Amen. Huyo ni mtu wa kwanza. Ndio maana utaona maisha ya Yesu alifanya mambo mengi makubwa. Ndio sababu ukisoma kwa makini kitabu cha Luka, Yesu anaongea na Wayahudi, anasema ikiwa nimezaliwa na mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Unaona anavyosema? Kwa sababu gani? Anataka aishi maisha ili sisi tujifunze kuishi kwa mahusiano mema na Mungu wetu, kitu ambacho sasa ni tofauti sana. Watu wanafanya mahusiano na watu na watu wengine mbalimbali, lakini mahusiano mema na Mungu ni mbali sana. Ngoja tumuone mtu mwingine. Leo nakupitisha haraka haraka tufanye meza ya Bwana tuondoke. Mtu wa pili ni Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, mfalme kabisa wa Israeli. Lakini kitu cha ajabu, Daudi alijua ya kwamba ili niweze kufanya mambo makubwa, niweze kufaulu katika maisha yangu, ni lazima niwe na maisha mazuri na mahusiano mazuri na Mungu. Alifanya nini? Hebu tusome hiyo Zaburi 119. Inasemaje? Mstari ule wa 164. Unasema nini?
Zaburi ya 119 na ule mstari wa 164.
Yes.
Biblia inasema mara saba kila siku
Mara saba kila siku.
nakusifu
Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea mistari kidogo tusome hata mitatu hivi, ingawa nimeweka michache wanaona.
sababu ya hukumu za haki yako.
Mara saba kila siku Daudi alimuomba Mungu.
Wana amani nyingi wanaoipenda sheria ya Mungu. Ina maana mara saba anaomba, mara saba anasoma neno la Mungu ili aishi kwa amani katika dunia hii.
Wala hawana la kuwakwaza.
Wala huwezi kukwazika hata ukikomea pale. Kwa nini? Kwa sababu kama unamuomba Mungu mara saba kila siku na unasoma Biblia mara saba kila siku, utaishi kwa amani na huwezi kukwazika. Nataka niwaambie duniani kuna vikwazo. Wewe sema kuna vikwazo. Acha. Kuna watu wana makwazo. Fanyeni tu mchezo. Yaani wewe hata ukisuka nywele kwao ni makwazo. Uvae gauni kwao ni uvae gauni zuri tu kwao ni makwazo. Leo amepita mbele hata mara tatu, sijui tuone. Wewe anza tu, nikupe mama, kama unataka labda hujakwazika. Anza tu unatembea na mume wako. Asubuhi mnaenda sokoni, mnarudi, mnakuja mnakula kanyama kidogo, halafu mnacheka, na watu wanaona. Wewe tu baadaye wewe hata ukiwa kwa watu tu mkute mume wako mwambie, hello baba, mimi nakupenda. Wapo na watu uone makwazo. Hey, ameolewa. Hata kama nikupenda mume, ni malaya tu. Yaani watu wana makwazo. Yaani huwezi kuamini. Yaani mimi wanashangaa. Ndio maana Daudi anasema ukifanya mahusiano na wanadamu huwezi kuyapata. Mwana Yesu aliwaponya wagonjwa, akafufua watu wao, akawalisha. Walimpenda, si walimuua? Siku moja mimi niliwatolea mfano wa asubuhi. Haya maisha ni magumu. Sema magumu. Mimi niliishi maisha magumu sana. Sasa nikaamua siku moja nimelala na njaa, niende kwa mzungu mmoja mmisheni nikaombe. Sasa nikaondoka asubuhi na mapema, nilikuwa na 2400. Nauli ilikuwa kutoka Sengerema mpaka Mwanza ni 1000 kwa gari, 200 kwenye feri unafika Mwanza. Sasa hivi sijui ni shilingi ngapi. Sasa mimi nikawa nimefanyaje? Nikasema mama, baki na hii 1200 niende kwa misheni nikaombe, tutakufa na njaa. Nikaondoka asubuhi mwanaume, tukaombeana baraka na mama mchungaji Juliana alisali leo asubuhi. Nikapanda gari nikafika Mwanza, nikafika kwa misheni. Hodi hodi, karibu karibu. Oh, Cosmas, habari? Nikasema nzuri. Habari za hapa? Nzuri sana. Nikasema asante. Oh, umekuja kutusalimia? Nikasema ndio. Kumbe moyoni natafuta msaada. Najipanga sasa. Unajua mtu anayetafuta msaada huwa anapanga gia za kuingia. Tamuingiaje huyu mzungu huyu? Nianze na kumsifu. Kasema kwa kweli misheni umefanya kazi nzuri sana kwa Sengerema. Kasema ndio najua. Kasema na Mungu amekubariki sana wewe na mke wako. Oh, asante Cosmas, asante. Nikasema kwa kweli hata familia yangu mmeibariki mno. Oh, tunajua. Hizo ni gia, si ndio? Natafuta msaada hapo. Mfukoni sina hata shilingi ngapi. Nikamwambia misheni nimeona nije. Ehe. Unajua sisi nyumbani maisha sio mazuri sana. Ehe. Tumelala na njaa. Sasa nikaona nikimbie kwa mtumishi wa Mungu, maana familia yenu ina huruma sana. Unaweza ukanisaidia ingalau nikanunue mahindi nipate na chakula hata wiki moja.
Yeah, asante. Na mimi najua. Sasa akaingia ndani, nikafikiri hapo pesa tayari. Akaja na magunia haya mawili yako tupu, moja refu fupi, lingine refu. Yalikuwa matatu, lingine refu. Akasema njoo hapa. Nikakaribia. Akaniambia unaliona hili gunia? Nikikupa pesa zimejaa gunia hili, utahitaji tena gunia lingine la kuzidi. Hapa nimepatikana. Akasema lakini pia nikikupa pia kama hili utahitaji tena, kwa hiyo nitasaidia mpaka lini? Unahitaji kutumia kichwa kulisha familia yako. Mimi siwezi kukusaidia leo. Akasema la. Akasema sasa huyu mzungu ni mmisheni kweli huyu? Kaanza kuwaza. Kwa hiyo akanifundisha sasa, hili gunia ni pesa zimejaa, utahitaji tena, nikikupa utahitaji tena. Wewe una mke na watoto na mimi nina mke na watoto. Mimi natumia akili kulisha, sikuja kugawa pesa Tanzania, nimekuja kuhubiri habari za Yesu. Umenielewa? Nikasema nimekuelewa kwa unyonge sasa, nimekuelewa. Kaniambia pole, unaweza kurudi nyumbani Sengerema? Sina hela za kunirudisha. Yeah, najua. Akaniweka ndani ya gari mpaka Kamanga. Nikapewa 2400. Ulikuja na 1200, utarudi tena na 1200. Pole, lakini tumia kichwa. Kapanda kwenye feri nikalipa 200, humo kwenye kichwa yanapiga maneno. Nikaanza kuwaza sijui nimchukie na yenyewe haiji. Nikafika kwa Juliana nikamkuta, ina maana nimebakiwa na 1200. Tukasema mke wangu, nikamweleza yote niliyoambiwa. Sasa tukakubaliana tukatafute mishahara. Tukaenda kulima, tukaanza kutafuta vibarua, tukaenda huko na huko, tukapata vibarua. Mungu naye ni mwema, tukaenda kupewa shamba moja, alikuwa amelima mle viazi. Sisi tubone ili wapande mahindi. Kila tukibona, ukipata kiazi hata kimeoza unakiweka pembeni, utakwenda kuchambua nyumbani. Unafanya hivyo, tukakusanya viazi, tukaweka, tukalima. Tukarudi nyumbani. Tuna viazi, vyakula na nini. Lakini nikakaa najiuliza maswali. Ni kweli kabisa. Silipita kama wiki mbili akaja yule mmisheni mpaka nyumbani. Akaniambia nataka leo nimekuja kukufundisha wewe na Juliana. Tulifundishwa jinsi ya kujitegemea bila kutegemea mwanadamu. Nikasomewa kifungu kile cha Yeremia kinachosema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake akawa amemwacha Bwana. Akaniambia yule mmesheni, unajua Cosmas ninakupenda, lakini siwezi kukupa pesa hata kidogo, kwa sababu utahamisha mahusiano yako kwa Mungu, utarudisha mahusiano yako kwa mzungu, kwa misheni. Unahitaji kujua, kama hutajua njia ya kujitegemea, hata utakapokuwa na kanisa utalaumu sana washiriki, kwa sababu utawategemea washiriki wa kanisa wakulishe, utawategemea washiriki wa kanisa wakutunze, na kwa sababu hiyo utakuwa umemwacha Mungu. Akaniambia unahitaji kufika mahali ujue kwamba Mungu ndiye mwenye majibu ya maisha yako. Yesu ndiye mwenye majibu ya familia. Yesu ndiye mwenye majibu ya mambo yote unayoyatamani. Ndio sababu mimi hata nikiwa hapa huwezi kunisikia nashughulika, wala huwezi kufikiri nategemea kanisa, kwa sababu ninalima, kwa sababu sasa hivi nimemaliza kupanda mpunga, nimelima mahindi sijui eka 4. Kwa sababu gani? Najua ya kwamba ninahitaji kula, ninajua ya kwamba nina familia, ninajua ya kwamba nina watu.
Lakini ndio sababu utawakuta mwanadamu yeyote ukiweka mahusiano kwake ukamwacha Mungu umepotea. Kwa sababu siku atakapokunyima utamuona mbaya. Utakaa kwa amani. Ukiweka mawazo yako kwa ndugu utawalaumu ndugu. Kwa sababu gani? Watafika mahali watashindwa, na kwa sababu hiyo utakuwa umeshindwa kuweka mahusiano mahali sahihi. Lazima ufike mahali, kama unataka kufanya mambo makubwa kama kifungu chetu, na Mungu awakanyage watesi wako, jifunze kuweka mahusiano mema na Mungu wako. Amen. Kabisa, nakwambia ukweli. Mwanadamu hata ukiwa, ndio maana anasema kwamba kwanza utakaa kwa amani. Daudi ndivyo anavyosema, utakaa kwa amani, hutawaza mtu, hutamwaza mtu yeyote. Maukoo mengine sasa hivi ni kulaumiana tu. Unajua ukoo wetu kabisa, haufai. Yaani haufai kabisa, hauna msaada wowote. Wale ni wanadamu. Ndio sababu naona familia nyingi sana zinahangaika. Daudi aliomba mara 7, akasoma Biblia mara 7 kwa siku. Halafu Biblia inasemaje? Akakaa kwa amani kuliko kawaida. Wewe unaomba mara ngapi kwa wiki? Unasoma Biblia mara ngapi? Wengine maombi yaliyoongozwa hapa na Paulo mpaka Jumapili tena. Sasa unafikiri utatenda mambo makubwa? Hamna. Niliwafundisha asubuhi nikawaambia kwamba Mkristo aliye na mahusiano mazuri na Mungu, kwanza hata anatembea. Mimi kama ungekuwa unapita njia hii ungejua ninachokisema. Mimi hata nikiwa kwenye pikipiki kazi yangu ni kuimba. Bwana, pikipiki inalia, uliyewaita watakatifu wako, huku naenda shambani, wawe mitume. Sina mawazo, sina fikra. Wengine anapotembea kichwa kimejaa matatizo tu. Huyu mume wangu, hii ndoa, haya maisha, Okay. Una shida ya kichwa, utalaumu mpaka lini? We mama, kwani mume wako sio mwanadamu? Na wewe baba, kwani mke wako sio mwanadamu? Utamlaumu mpaka lini? Wengine wamezaa watoto, sasa hivi watoto wamekuwa wana kazi kama mimi, wangekuwa wakina Deus, kina Renati kila siku. Aro, jaribuni basi kunikumbuka sikukuu hii. Wanikumbuke nini? Wao wana familia na mimi nina familia. Wao waendeshe za kwao, Deus aendeshe rwa kwake, Renati aendeshe rwa kwake. Anayeshindwa ashindwe rwa kwake. Mimi nilizaa nikamaliza, na mimi na rwa kwangu. Nitakapozeeka kabisa wa kubebwa, nitajua nitapelekwa wapi. Mtalia mpaka mtachoka. Ukiweka mahusiano mema na Mungu utakaa kwa amani. Hata kama utaingia kwenye shida, utakabiliana nayo kwa amani. Ndio maana Yesu hata walipoingia kwenye matatizo hakuwa na shida. Stefano anapigwa mawe, anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Anataka amani. Stefano anapigwa mawe, anasema naiona mbingu imefunguka na mwana wa Adamu ameketi katika kiti cha enzi. Halafu Biblia inasema akakata roho akarara kwa amani. Ungekuwa wewe? Siku moja nilikuwa nawafundisha hao akina Diana na akina nani hao akina God pale redioni. Nikamwambia jifunzeni kutengeneza miujiza nyinyi wenyewe. Unajua watu wanaomba wapate muujiza, halafu wanaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba Mungu wangu unipe nyumba katika jina la Yesu. Hivi niliwauliza hao akina God na wengine, hivi ukishtukia unaomba halafu nyumba ikashuka, pwa, inavyo, utaingia humo kwenye nyumba? Niambie, mtaingia?
Unaomba gari, Baba, katika jina la Yesu naomba unibariki gari niwe naendesha, halafu gari ukaliona linateremka, utaliendesha? Unajua mnaomba kitu bila kujua. Huwezi kuingia, huwezi kuliendesha. Utasema mama, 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 nilipokuwa naomba nikaliona limeteremka. Kwa sababu muujiza unatengenezwa na wewe mwenyewe. Hana anasema hivi, Baba nipe mtoto, tena mtoto wa kiume, halafu yule mtoto nitamtoa. Biblia inasema, kwani mtoto alishuka? Walienda kukutana na mume wake Elikana, akabeba mimba. Angeomba sasa halafu asikutane na hii, aione tu mimba imeota, angepasuliwa dakika 3. Angeiona tu mimba imeota. Lakini Biblia inasema kisha Elikana akamjua mke wake Hana, naye akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume, akamwita jina lake Samueli, maana amemwomba kwa Bwana. Alishuka, alipatikana kwa Elikana mume wake. Ndio maana Mariamu alipata shida mpaka alirudi mara mbili mbili. Mungu, usiwe na hofu, utachukua mimba, Roho Mtakatifu atakuijilia, ataingia ndani yako, na mtoto atakayezaliwa sio wa kwako, atakuwa mwana wa aliye juu. Hata hivyo hakuamini, akaenda kumweleza shangazi yake Elizabeth kwamba jamani, shida imenijia, jamani kuna katoto. Waliposalimiana tu na Elizabeth, katoto kakaruka tumboni, akasema ra, na wewe umebarikiwa. Akasema hapana, nina mimba. Akatokea tena malaika akamwambia Elizabeth kwamba huyo ana mimba ya Roho Mtakatifu. Si hivyo tu, alishughulika Mungu akaenda kwa Yusufu akamwambia usiache, kwa maana ka Yusufu alisema nimeoa malaya, ameitoa wapi mimba? Nataka kuingia mkenge. Hata ningekuwa mimi nimechumbia halafu nimuona ana mimba, sema mwisho. Akili timamu wanampenda, alisema, lakini hekima yake akataka amwache kwa siri. Mungu akamfuata akamwambia, wewe unataka kukosea. Hiyo mimba alionayo mara tatu, mimba alionayo sio kwa ajili ya wanaume wengine, ni nguvu iliyotoka juu ikamfunika. Mtoto atakayezaliwa sio wa kwako, ni mwana wa aliye juu, atakuwa mkombozi wa dunia. Yusufu akasema, kama ni hivyo, ngoja nimchukue niende naye, lakini sitashirikiana naye. Unaona alichokifanya? Ili nione. Alipomchukua, ukisoma katika kufuatilia, alimchukua akaenda akamweka chumba cha kwake peke yake. Halafu baadaye alipoumwa uchungu, alienda, Mariamu aliinuka akaenda kwa Yusufu akamwambia uchungu unauma. Anasema tutafute mahali pa kujifungulia. Ndipo wakaanza kutafuta mahali ajifungue, wakakosa, akampeleka kwenye holi la ng'ombe. Na wakati amezaliwa, Mungu akashuka tena ili awathibitishie kwamba huyo mtoto sio wa uzinzi. Hasa watu wanashughulikaga na maombi ya miujiza. Itengeneze, niliwaambia akina Godi, akina Adia, tengenezeni miujiza nyinyi wenyewe. Taka, eleza kitu unachotaka. Kama kinahitaji fedha, wekeza fedha. Kama kinahitaji nguvu, wekeza nguvu, ili Mungu atende mambo makubwa kupitia mikono yako. Lakini kitu cha kwanza, mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Hebu tumwangalie tena mtu wa pili. Tuache ile Zaburi, mtaisoma na nyinyi. Tumwangalie Danieli. Huyo ni mtu wa tatu, Danieli. Ukisoma Danieli 6, Mstari ule wa 10 utajifunza maisha ya Danieli yalikuwaje. Hebu tusomee Paulo.
Danieli 6 ule mstari wa 10, Biblia inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa
Yes. Danieli alipojua ya kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
maandiko ya kuuawa kwake yametiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake
yeye alichofanya hakwenda polisi, hakwenda mahakamani, alienda moja kwa moja kwenye chumba chake, kwenye nyumba yake. Nani mhudumu atufungulie hizi feni? Na hiyo hapo. Aliingia kwenye nyumba yake
na madirisha katika chumba chake,
na madirisha akayafungua yakielekea Yerusalemu.
akapiga magoti mara tatu kila siku.
Akapiga magoti mara tatu kila siku. Kwa wiki aliomba mara ngapi? Tupige mahesabu watakatifu wa Bwana. Mara ngapi? Kama aliomba mara 21 kwa wiki, wewe unaomba mara ngapi? Labda unafanya hasara tu. Unajua kuna maombi na hasara. Sala ni hizi: Baba, tunataka kwenda kulala katika jina la Yesu, tubariki. Bariki watoto wangu na watu wote katika jina la Yesu, amen. Hizo ni sala tu. Lakini maombi, alipiga magoti mara tatu, wala hakumkaribisha mke wake kwamba njoo tuombe. Yeye mwenyewe alitafuta mahusiano mazuri na Mungu wake, yeye kama yeye. Mkinielewa mmepona kabisa. Msiponielewa basi mtatafuta mwalimu mwingine wa kuwafundisha. Danieli sio kwamba alikuwa bachelor, alikuwa na mke. Danieli alikuwa na watoto watatu. Lakini wakati wa maombi yeye mwenyewe alikuwa anaingia, kwa sababu alijua umefika wakati wa kuuawa. Lakini leo kama wewe ungejua kwamba unatafuta kuuawa, kitu cha kwanza ni polisi. Pwa polisi. Jamani, kuna mtu anataka kuniua. Arabi, sijui na nini nini, unakaa nayo. Na kwa sababu alifanya connection, akajiconnect na Mungu, akakubali yeye mwenyewe kujiconnect na Mungu. Ukisoma ile sura ya pili, Biblia inasemaje? Sura ya pili mstari ule wa 48 inasemaje?
Biblia inasema katika sura ya 2 mstari wa 48, basi mfalme akamtukuza Danieli,
Kwa sababu ya maombi na kuwa na mahusiano mema na Mungu wake, Danieli akainuliwa sana na mfalme.
akampa zawadi kubwa nyingi sana,
Alimpa zawadi nyingi kubwa mno,
akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote
akamfanya kuwa mkuu katika nchi yote ya Babeli
na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima na wa Babeli.
na kuwa liwali mkuu. Nilikuwa natafuta Kiswahili ni kwenye kamusi ya Kiswahili na Kiingereza. Hivi liwali kwa sasa tungesemaje? Nani anisaidie hicho Kiswahili? Nilikuwa nakitafuta lakini sijakipata. Liwali ni mtu wa namna gani? Diwani. Labda mimi nimesoma vibaya. Biblia inasema eti ni nani? Mea, mnajua mamea anatokana na diwani. Lakini yeye sasa akawa mkuu wa madiwani wote. Ni mwenyekiti wa baraza la halmashauri, tuseme kwa kifupi hivyo. Akawekwa kuwa mkuu wote. Ndio maana inasema wote wenye hekima walikuwa wanaenda kwa Danieli, wote wenye hekima walikuwa lazima wamuulize yeye, wote waliotaka kutatua. Ina maana mahakimu, hata mfalme mwenyewe Dario alikuwa anakwenda kwa Danieli akaulize atakavyoongoza nchi, akaulize atakavyofanya. Baada ya Danieli kukamatwa, kutupwa kwenye tundu la simba, Akatoka salama, akatangaza mfalme ya kwamba hakuna Mungu mwingine, ni Mungu wa Danieli peke yake. Akatangaza ya kwamba huyo ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Amen. Kilichomfanya afikie hapo ni kwa sababu ya mahusiano yake mazuri na Mungu wake. Wewe unaomba mara ngapi kwa wiki? Unasoma mara ngapi? Unaeleza shida zako mara ngapi? Wengine wanasubiriaga tu siku ya maombi, akijua leo ndio maombi, ngoja niende. Anakuja sasa, kwa sababu amekuja hana amani, ana msongo wa mawazo, hata maombi anamshinda. Akiomba kidogo tu analia. Wapendwa, tutateseka mpaka lini? Wakristo, nyinyi ni Wakristo kweli? Ni mali ya Kristo? Ni watu wa Kristo kweli ambao mnamwakilisha Yesu duniani kabisa? Ni shida kubwa sana. Ukristo umemaliza nguvu yake kabisa, hata jina la Ukristo linapotea. Na ndio sababu sasa wenye tamaa zao wameinuka, wafanye kama waganga wa kienyeji, kwa sababu hakuna Wakristo, watu wote wanategemea wanadamu. Utafanyaje? Fika mahali usimame wewe kama wewe, fanya mahusiano yako mazuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kama una biashara, yani unapoibeba tu nyumbani kiibeba tu nyumbani, sema Baba, katika jina la Yesu naondoka mtoto wako, hii biashara ulisema utabariki kazi ya mikono, nakataa mapepo, nakataa nguvu za giza, katika jina la Yesu naomba leo nikafanikiwe leo, Mungu ukanipe fedha leo, ukanipe chakula katika jina la Yesu. Nafunga nguvu zote, halafu unabeba. Ukifika tu ukiiweka pale, kama unauza mchicha, unasema Baba, eneo hili ninaliteka na wanaopita hapa wote nawateka. Lakini sasa nani? Unatoka tu mkavu mkavu, unaenda mpaka mjini, unarudi, hata kuulizwa matembele hamna. Toka hapo umechoka. Afika unakaa unaanza kuwaza nifanyeje? Mimi nina laana. Ngoja niende kwenye maombi. Sasa kwenye maombi utaomba kweli? Huwezi, utalia tu. Utalia tu. Mimi sinajua, si mimi nimesoma psychology. Utalia tu. Kwa nini? Si hujauza matembele? Chakula nyumbani hakuna. Sasa wewe yaani ni kazi. Sasa hivi kwa mfano shule zimefunguliwa. Hizi shule zote, vyuo na kila kitu. Kama tungekuwa na watakatifu wa Kristo vijana, lazima akikanyaga shuleni aseme, Baba, katika jina la Yesu nimepakanyaga hapa, nimekuja kusoma, naondoa laana zote, naondoa mapepo yote. Nitakapokaa hapa nikae salama, hakuna kitu kitakachokunigusa. Najua katika kuondoka kwangu hapa, pengine watu walitambikia, pengine watu walizungusha vitu na virani na vitoa katika jina la Yesu. Nataka nikae kwa amani kwa muda nitakaokaa hapa, na unipe ufahamu wa kutosha katika jina la Yesu. Unaenda na kwenye darasa, ukifika kwenye darasa na penyewe, Baba, kiti hiki naomba kiwe pamoja na wewe, nitakapokaa hapa nisionekane mimi, kwa sababu wewe unajua. Na ukafanya hivyo kila siku hata mara tatu. Pepo za wapi? Leo wameingia tu chuoni, wameanza kuanguka na mapepo. Wanapiga simu, Baba, nimekuja hapa chuoni, nimefika tu sasa hivi nimeanguka. Sasa nifanyeje? Nyumbani umetoka ukuomba, chuo chenyewe umekukuta kimezindikwa, utafanyaje? Mkristo aliyekuwa hata akiingia kwenye ofisi asubuhi, ukikanyaga tu mlango hivi, kwa sababu unajua ya kwamba si wote waliozunguka hapa wanaipenda hii kazi. Bwana nikwambie, mpaka watoto wamecheka, wanaitamani.
Kuona tu pale unalinda geti, kuna watu na wenyewe wanavizia walinde. Mimi nawaambia ukweli. Ndio sababu kilala usiku unaweza kuona, hata kama wewe ni mlinzi pangine unaona tu, yani vitu vya ovyo ovyo tu vinapita vina. Kuna watu wanatamani walinde na hawakutakii mema. Kwa hiyo ukiingia kazini, kama wewe unajua una mahusiano mazuri na Mungu, unamwambia Bwana, nimeingia hapa, nitalala hapa, nitakesha hapa, katika jina la Yesu naomba amani. Atakaye kuja kinyume na haya ninayoyatamka, kutana naye Mungu, utashangaa, utakuwa unalala kama sio mlinzi. Lakini Wakristo hamna. Sasa hivi tuna Wakristo tu ambao ni wa dini tu wanaotegemea watu. Hasa watu wameinuka, watafanyaje na wenyewe maisha magumu? Unaenda kuombea, unapangiwa na hela. Toa watu wale. Sasa kama mchungaji Kanunu hakuombi hela, peleka kwa wanaoomba. Wapo wengi tu na wanazitamani, na wakikuona hivi wanapandisha na mapepo yao, wanakuambia oh glory, nimekuona, nimekuona mama, nimekuona una mateso makubwa. Kwa sababu huwezi kwenda pale kama huna mateso. Mimi kuna jamaa moja bwana, nimeikanyaga Dar es Salaam kwa mara ya kwanza na upagani na usukuma sukuma huu. Nimeteremka kwenye treni tu. Teremka pale nikanyosha. Tena nikakutana jamaa akaniambia habari za asubuhi mchungaji. Sema Kasema amen. Karibu Dar es Salaam. Sema asante. Umetokea Mwanza, eneo linaitwa Sengerema. Sema Nasema hii biashara inaendaje leo? Kwanza nikatekewa, kwanza ni mgeni, naenda Magomeni, ndio mara naikanyaga Dar es Salaam, halafu anayenisemesha ni mtu ambaye ana hadhi yake, nifanyeje? Akasema ndio nimetokea Sengerema na kuona unahangaika sana na huduma ya Mungu. Akasema Sasa Mungu ni wa neema sana. Kikaja kitu kimoja kwenye kichwa changu kwamba ila nilifundishwa kuna manabii wa uongo ambao wana roho za utambuzi. Yawezekana huyu ni mmoja wapo. Nikamuuliza swali, umenijuaje? Akaniambia, unajua Mungu anapokupa kitu, ninayo karama ya kimungu. Anatumia neno hivi ya kujua. Na wewe Mungu anakupenda, lazima utoke. Nikamuuliza swali moja gumu sana, kama unafahamu na roho, nimeokoka lini? Akasema hayo tutaongea. Nikasema tuongee hapa hapa. Nimeokoka lini? Na uniambie nimekuja Dar es Salaam kufanya nini? Usiponiambia hivyo wewe ni nabii wa uongo. Kama umefika huko mchungaji, wewe endelea sasa, lakini utakufa maskini. Nikasema Biblia inasema ni afadhali maskini kuliko tajiri asiye na hekima. Tukaachana. Je, ungekutana ye wewe ambaye mahusiano yako na Mungu ni hafifu, kuomba huombi, Biblia husomi, unategemea mpaka uambiwe kitu, utapenya? Ndio sababu watu wengi sasa hivi wanakufa. Ukiwa na mahusiano mema na Mungu, Biblia inasemaje katika kitabu cha Yakobo? Utafanyaje? Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu wako, Biblia inasemaje?
Tusomee baba. Ulikuwa bado hujafika. Mimi ninapozungumza wewe unafungua.
5 mstari wa 17 na 18.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mwanadamu sawa sawa kabisa na sisi. Lakini tofauti ya Eliya, alikuwa na mahusiano mema na Mungu wake.
Akaomba kwa bidii mvua muda wa miaka 3.
Aliomba kwa bidii miaka mitatu, anaomba kwa bidii mvua isifanye nini? Mvua isifanye nini?
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Mvua isinyeshe.
na mvua haikunyesha juu ya nchi.
Na mvua haikunyesha kwa sababu Mungu lazima atii yale unayoyazungumza, kwa sababu una mahusiano mazuri na yeye. Mimi nataka niwaambie, hata kama ni mwanaume ana mahusiano mazuri na mke wake, hawatapata shida. Kama ni mwanamke ana mahusiano mazuri na mume wake, hakuna shida. Kama ni mwanaume ana mahusiano mazuri na mke wake, hapati shida. Familia nyingi mahusiano ni mabaya, ndio maana zina shida. Na Mungu ni hivyo hivyo. Kama una mahusiano mazuri, ukiomba kitu lazima upate. Lazima Mungu akifanye. Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi, kama wewe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kutusaidia. Halafu akafanyaje tena wa 18?
Akaomba tena
Akaomba tena,
mbingu zikatoa mvua,
mvua ikanyesha
nayo nchi ikazaa matunda yake.
na nchi ikazaa matunda yake. Wewe atashindwaje Mungu kukusikia? Aliomba mvua isinyeshe, haikunyesha. Akageuza akamwambia Bwana, nataka sasa mvua inyeshe, na ikanyesha. Na ndivyo Mungu wetu alivyo. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano mema na Mungu wako, lazima afanye kile unachotaka. Na huo ndio muujiza wa watu waliookoka. Huo ndio muujiza wa watu wa Mungu. Na ndio sababu tunamng'ang'ania Yesu. Na hii ndio sababu tunaomba. Unajua watu wengi tunalalamika, hatuombi. Tunalalamika sana. Nione Mungu, nina shida baba. Anakuona na shida anaiona. Nione mimi kama nyoka, wewe sio nyoka, wewe ni sura ya Mungu. Nione mimi kama mdudu, wewe sio mdudu. Unajua kuna maombi mengine hata Mungu anawashangaa. Nione mimi maskini wako, wewe sio maskini kwa Mungu. Biblia inasema mmepokea utajiri uzidio utajiri kwa kumjua Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Amen. Wewe sio maskini. Halafu hebu soma na Matendo 13 tumalize na kumaliza tuingie meza ya Bwana. Nasemaje?
Matendo sura ya 13 na ule mstari wa 6 mpaka wa 12.
Hey.
Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote
mpaka Pafo,
mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi,
wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, na mpaka sasa wapo.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Tena alikuwa Myahudi, alikuwa anaitwa Bali, lakini Yesu alikuwa anaitwa kwamba miungu ya Yesu au Mungu wa Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio
Na huyu alikuwa pamoja kabisa na mkuu
Paulo,
Paulo
mtu mwenye akili.
aliye, Biblia haisemi Paulo aliyeokoka, inasema mtu mwenye nini? Mtu mwenye nini? Tulipoingia mwaka mpya, Rich alituambia tuombe nini? Ufahamu ni nini? Si ni akili? Na mimi nawaomba ili mfanye mambo makubwa, ombeni ufahamu wa kupambanua na kutambua.
Mtu mwenye akili, sio kwamba aliyeokoka, sio kwamba ni mlokole sana. Mtu mwenye akili aliyesoma neno la Mungu akalijua maana yake, akalifafanua, pamoja na kwamba huyu alikuwa ni nabii anatabiri, lakini alijua ya kwamba anafanyaje sasa.
Liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake,
Huyo liwali akamwambia Paulo na Barnaba waende kwake.
akataka kulisikia neno la Mungu.
Anataka afundishwe na Paulo.
Lakini Elima yule mchawi,
Lakini lile ni nabii,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ni tafasiri ya jina lake Elima, maana yake ni nabii wa uongo au mchawi.
akashindana nao
Wakashindana, sasa anataka kuchukua mshiriki wake.
akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Likamwambia usimsikilize huyu, nisikilize mimi. Hebu tulia pale. Usimsikilize Kanunu, nisikilize mimi. Usimsikilize Paulo, nisikilize mimi ninavyokufundisha. Na ndio maana ukikutana watu huwa wasemi mtegemee Yesu, wanasema nisikilize mimi, nitakuambia mambo yote, nisikilize mimi, unakwenda kubarikiwa, nisikilize mimi. Ninamwambia nisikilize mimi, achana na Barnaba na Paulo, nisikilize mimi. Halafu ikatokeaje sasa?
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Paulo akatambua kwamba hapa sasa lazima tufanye kitu kama Wakristo.
akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Alipokijaa Roho Mtakatifu kwanza akamtazama. Unajua alimtazama kwa hasira. Siku moja mimi wakati naenda kwa Mayunga, Mayunga huyu Daniel alikuwa ni mganga wa kienyeji. Nilipofika pale naenda kumshuhudia, nilikuta watu wanaotibiwa pale. Amejenga hizo nyumba zake hizo za majani. Nilipoanza kumweleza habari za Yesu, alinisikiliza Daniel huyu huyu, spidi zaidi ya 120 huyu huyu. Kuna libaba limoja lilitoka ndani ya nyumba, linamwita mzee, wakati anaitwa mzee wakati ni kijana. Akanimwambia mzee, mwambie huyu aondoke, mwambie huyu aondoke. Umeanza nawe kusikiliza mambo hayo, sasa sisi tutafanyaje? Hebu mwambie aondoke. Alo, nilisikia kama kitu ndani kinafanya wa, kinachoma. Yani sikuelewa. Nilimkazia macho Danieli, nikawa sijui nilikuwaje. Kwanza nilijaa ghadhabu. Kwa Paulo alijaa ghadhabu kwa sababu kwa nini anamwambia amwache? Na mimi niliona kwamba hapa kuna nguvu ya pepo, lazima nisimame, kwa sababu ndani ya Mayunga, pengine mimi nilijua hivi, labda nimekuja Tabora kwa ajili ya Mayunga tu, kwa sababu sijawahi kukutana na mganga mwingine, lakini nilikutana wa pili Sibeti ambaye ni mchungaji wa Kigwa, yeye nimkuta Sikonge huko na yeye anatibu watu, lakini Danieli hapa hapa Tabora. Alo, nilikuwa na nguvu, nilisema kwa ujasiri, nilimkemea yule baba, nikwambie, na yeye aliniogopa, aliondoka haraka. Halafu Danieli alikuwa ametulia, yani Mungu amemfinyanga, ametulia kimya kabisa. Na mimi ninasema asante Yesu. Nikamshuhudia siku hiyo hiyo ndio tulipochoma matunguli yote. Halafu wakatoka wale, na yeye yule jamaa akatoka, sio alienda wapi. Tukachoma kila kitu, tukamsalisha sala ya toba, na leo anawahudumia watu na ana uchungu na wachawi Mayunga. Ndio maana anawaambia kamjisalimishe. Sijui nini nini, mtapigwa baridi, sijui mtapata pneumonia, kwa sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Nilipotoka pale nikaona kama nimemaliza hata kazi ya Tabora. Kwa sababu sasa ni watu wangapi sasa wanaokoka kupitia Mayunga, Daniel Mayunga? Na ndicho kilichofanyika kwa Paulo. Ukiwa na mahusiano na Mungu utafanya mambo makubwa. Kila utakaloliita Mungu atatenda. Kila utakaloliinua Mungu atafanya. Kwa sababu wewe connection yake na Mungu, hata hutafanya, Huyu anayemtazama Mama Fatu huyu. Sasa hivi anavaa na wigi. Alikuwa shida huyu binti huyu. Tunabeba kutoka kwa waganga huko chini huko tumebebelea. Mimi nilikuwa ngoja nizeeke, asante, nikiwaona hivi hata mimi nafurahi tu. Alikuwa na mwili huu. Mimi nimezeeka sasa hivi nimechoka. Tulibeba tunanyang'anyana na mganga wa kienyeji hapo Kiloleni. Tunaleta hapa kuombea. Leo anamtukuza Yesu. Mwili wake umenawiri, amekuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushuhuda hapa hapa, wala sio mtu. Yani ilikuwa kunyang'anyana na mganga wa kienyeji ilikuwa kazi. Na ndio maana wanawaambia hawa makatapila wa Yesu hawa kwamba hakikisheni kwamba mmekava ile nafasi ambayo nilikuwa naifanya. Pepo asipite mbele. Ninapokwenda kuacha na kupumzika, nataka kuona ushuhuda wa wazi, sio ule wa uongo wa kutengeneza. Unawapigia watu simu, halo, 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 wewe ndio fulani, hey. Umeshazaa? Nimeshazaa. Ulipotaja tu jina langu nimepokea mtoto. Shangilie Bwana, wote mtakuja kupata watoto wote. Yesu mwenyewe aliacha wengine hawajapona. Ni shida tupu. Bwana Yesu asifiwe. Simama wewe kama wewe. Mama huyu nikamwambia Mama Fatu, simama wewe kama wewe. Hakuna hata kama anakutabiria kufa, hutakufa. Utaishi. Miaka leo mingapi? Miaka mingi tu mama yangu hapa. Nikimkosaka naenda kumtazama tena. Yupo anaendelea. Mama huyu, mama nani aliyezikwa, anazikwa na mganga wa kienyeji, mama Amidu huyu, mama mchungaji wa Ugembe, alizikwa mpaka hapa akabakizwa kwa kichwa. Hawa wanajua. Au unacheza na watu wewe? Na yeye nikaenda kumtoa. Leo ni mama mchungaji, amenenepa we, walikuwaga wembamba. Fanya mahusiano yako mema na Mungu. Utafanya mambo makubwa mwaka huu. Utaomba na Mungu atatenda. Elia alifunga mvua miaka mingapi? Halafu akafungua mvua kwa siku. Utashindwaje wewe? Ni mahusiano tu na Mungu wako. Na Mungu wa mbingu na nchi na akubariki. Mungu wa mbingu na nchi akuinue. Je, lakini swali, unaomba mara ngapi? Unasoma Biblia mara ngapi? Au unasubiri mpaka uje hapa Jumapili? Hata na wengine wanashangaa. Hata tulikuwa tunaomba hapa, mwingine amekaa tu anashangaa shangaa. Anasema lakini Yesu alisema yaacheni na magugu humo humo. Endelea kuyahudumia hivyo hivyo. Kwa maana mtu mnaomba Mungu, yeye anawatazama, anawashangaa. Unajua mtu ambaye hana connection na Mungu utamtambua. Kwa maana mtu aliye na connection na Mungu, watu wakianza kuomba kila mmoja anakuwa nini? Anakuwa busy na Mungu wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata lakini mtu ambaye hana connection na Mungu, kila anayeomba na nyinyi mlio na connection na Mungu, mseme mnawaangalia. Mwacha ahangaike. Kwa sababu kuna sababu gani? Mtu amesema tuombe na kila mmoja ana mahitaji. Mimi hapa nina mahitaji yangu na huyu ana mahitaji yake na huyu ana ya kwake. Sasa ni wakati unapofika Jumapili, wakati wa kwenda mbele za Bwana. Unamwambia Bwana nataka na hiki, Bwana nataka nipokee hiki, Bwana nafunga hiki kwenye familia, Bwana nafungulia baraka, Bwana nafungua hiki, Bwana nafungua hiki. Sasa unatushangaa ili iweje? Si wewe ni gugu? Lakini Yesu alisemaje? Yaacheni. Hey. Ili yakuwe pamoja, siku ya mwisho yatachambuliwa. Halafu yakichambuliwa yataanza kujitetea. Bwana, si tulikuwa tunakuja kanisani. Bwana, si nilitoa na ile michango ya mgeni wa Krismasi. Bwana, si nilichangia kwenye semina. Atasemaje? Ondoka hapa, sikujui wewe utokako. Si ni afadhali sasa ufanye mahusiano yako mazuri na Mungu wako.
Si afadhali ina wewe uwe miongoni mwa wale wachache wanaosemwa na Yesu? Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ushirika wa meza ya Bwana.